Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady.
Okay.
Zari bwana, na yeye amekuja akaweka komenti yake kuhusiana na Vanessa Mdee kuonesha ujauzito wake kwa mara ya kwanza siku ya jana.
Okay.
Na tukumbuke kipindi cha nyuma kidogo hapo, Zari alishawahi kutabiri hiki kitu kwamba Vanessa Mdee inawezekana akawa na ujauzito lakini anatuficha. Yes.
Anaamua kuweka kimya. Na huu mwaka ulikuwa ni mwaka wa mastaa kwa kweli.
Yes.
Yaani kwa upande wa mastaa, huu mwaka ulikuwa ni wa kwao. Wengi sana tumepata watoto wapya kwa mastaa wetu. Kina Tunda, kina Wolper, kina Mbalulu, yani watu wengi sana, kina Menina, yani mastaa wengi huu mwaka ulikuwa ni wa kwao by the way.
Menina.
Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hongereni sana, maana yale maneno ya watu kwa sababu jamani mastaa wazagi yameenda kuisha kabisa, kwa sababu karibia wote sasa hivi wana watoto.
Da. Bwana, sasa baada ya Vanessa kuwa ameonyesha mimba yake kwa mara ya kwanza, Zari the Boss Lady bwana akarudi tena kwa mara nyingine kuja kucomment, kwa sababu pale awali alicomment lakini ikaonekana mtu anabashiri tu, hana uhakika kwamba bwana Vanessa atakuwa na ujauzito, lakini hana ule uhakika kwamba ni kweli Vanessa na nini ni mjamzito.
Okay. Okay, anahisi yani hana uhakika, yeah. Okay. Ni mjamzito.
Sasa baada ya hicho kitu kuwa confirmed, amerudi tena Zari kuja tena kucomment kuhusiana na nini ambacho yeye alikisema pale awali. Vanessa hapa ameposti picha akiwa na mpenzi wake, alafu akasema kwamba asante Baba Mungu wetu na kuweka emoji ya kushukuru. Zari Boss Lady ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment hapa na kusema kwamba watu wazima tuliona mbali,
Toka mwanzo.
watu wazima tuliona mbali, mashallah.
Toka mwanzo yeye kama mtu ambaye amesha umri wake umeenda by the way, afa na watoto wengi, ameshaona mtu ukiwa na mimba unakuwa na dalili hizi, muonekano unakuwa hivi. Kwa hiyo alikuwa ameshamuona kwamba hapa Vanessa huyu ni mjamzito, licha ya kuwa na ficha, lakini huyu ni mjamzito. Kwa ndio hivyo alikwambia watu wazima walikuwa tumeshaona toka zamani, kwa tumeshaona mbali.
Sasa mbona timu Zari Zari Boss Lady wakimwambia ni mtu mzima wanachukia, kati mwenyewe anasema watu wazima.
Watu wazima manake sio kwamba umri umeenda. Hata mimi hapa naweza kusema kwamba sisi watu wazima, japokuwa Zari ananizidi mbali, lakini nasema kwamba sisi watu wazima tulikuwa tumeshajua kwamba hapa wenye akili ya kujiongeza haraka haraka tunajitaga watu wazima. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni mtu mzima by the way, sio kwamba hajasema kwamba wazee tulikuwa tumeshaona. Kasema watu wazima tulikuwa tumeshaona. Kwa hata wewe hapo au nani mwenye hata Paula angesema kwamba watu wazima tulikuwa tumeshaona wewe una mimba. Hata kama na miaka, kwa sababu ukishafika miaka 18 wewe tayari mtu mzima. Mtu mzima alikuwa ameshaona kwamba huyu ni mjamzito.
Baada ya Zari kusema hivyo bwana huyu hasa kwamba Zari Boss Lady mtu mzima kisheti. Kwa sasa kwamba Zari Boss Lady mbali wapi tena Mama T. Kwa sasa kwamba Zari shemeji bwana, kwamba da shemeji bwana. Shemeji wa taifa kwa Diamond au sio?
Nani Zari, okay.
Ndio anasema kwamba da shemeji bwana.
Shemeji bana, okay.
Unasema kwamba Zari Boss Lady Mama T tunakukubali mno. Kwa sababu kwamba Zari na kuunga mkuu, kwamba naunga mguu hoja. Kwa sababu kwamba Zari kabisa, yani wazima tuliona mbali before. Kwa sababu kwamba Zari pambe tu. Kwa sababu kwamba Zari kabisa. Kwa sababu kwamba shemeji nakupenda sana. Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady sema tu nilikwambia mimi Mama T. Kwa sababu kwamba Zari mama yake na T tunakukubali mno. Kwa sababu kwamba Zari wapi huko bosi? Kwa sababu kwamba jamani mnifollow jamani akaunti yangu. Kwa sababu kwamba Zari tumekukubali. Kwa sababu kwamba mambo ya Zari bwana. Kwa sababu kwamba shemeji yetu kwa Diamond Platnumz tunakukubali sana. Wewe ni bonge la shemeji. Kwa sababu kwamba Zari bwana umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana yani Zari. Kwa sababu kwamba Mama T umeanza kwamba umeanza watu. Kwamba Mama T umeanza watu waanze kuarisha.
Umeanza kuongea watu wa panic bure, waanze kualisha. Lakini nani Zari yeye hajaongea kitu chochote kibaya. Kaandika tu
Tunamsubiria Zari the Boss Lady Nessa alisema watu walisema una mimba au una bwana mpya, akasema yote yote.
Yote inawezekana.
So akasema anatamani sana tena kuongeza mtoto So tunamwombea Mungu naye kama ana mimba na yeye tuoneshe, lakini yule
Wa kike. Kawaida. Yeye aweza akashangaza, hata aweza akasema kwamba akibeba mimba tutashangaa. Hapana, hawezi kushtuka.
Lakini yule atakuwa hana, kwa sababu sijuzi hapa ameonyesha video zake full, hana chochote.
Alikuwa anacheza. Hana kitu chochote, hana mimba by the way. Lakini hata kama akisema kwamba Zari the Boss Lady kabeba mimba, hawataweza kashtuka. Labda tu aseme kwamba mimba ya Diamond kidogo unaweza kashtuka. Lakini hapa tu hivi aseme kwamba ni mjamzito, kwa sababu ashabeba mimba sana. Mtu ambaye anaweza ka break the internet ya hivi, kwa sababu hapo ukiangalia sasa hivi Vanessa kila mtu alikuwa anaongelea mpaka status, yani mpaka watu, jamani Vanessa. Kuna madada ameshangaa ameweka status, jamani Vanessa. Ameweka status WhatsApp anampongeza Vanessa, hongera sana. Nafikia wewe unamfahamiana na Vanessa, wewe unampongeza namna gani wewe?
Ukashangaa, wewe nana?
Kwa hiyo mtu ambaye anategemea siku moja Mungu akimsaidia akabeba mimba, atavunja, ata break the internet, atakuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu watu watampongeza wengi sana. Kama Vanessa tumeona watu wengi nini wanampongeza. Kwa hiyo kitakachofuata kwa Wema Sepetu na mimi yeah, ndo mara ya kwanza kabisa na Jux sasa hivi naona wanamnanga sana.
Hivi Vanessa ndo mtoto wako kwanza huyo? Jux alifeli wapi?
Yaani inakuwa sio poa.
Na Jux.
Unajua nimetoka kwenye sehemu nyingi sana unakuwa wanampost wana nili hadi wanachukua zile video zake zile anaanguka zile kwenye Zanzibar. Wasema laana ya Vanessa imemchota chini.
Hai.
Anasema yaani watu wa Simba wamekuwa vile mtu ambaye wanamzihaki, yani kwamba alikuwa sio mwanaume rijali, alikuwa sio ni nini. Lakini sio hivyo, kwa sababu huenda Vanessa pia mwenyewe
Kwani si ni wengi tu ambao wanakuwa kwenye mahusiano na hamzalishe mwanamke?
yeah. Yes, yani unajua sometimes kuzaa ni sio kama kuzaa ni swala la kukurupuka, ni makubaliano kwanza.
Yeah.
Unakuta that moment nani Jux yupo na Vanessa, alikuwa Vanessa hajataka kupata mtoto wala Jux.
Yeah.
Walikuwa bado wana mipango yao kwamba sisi tunatakiwa tufanye hiki, tufanye hiki, tupige kazi, tufanikishe maharakati yetu, mambo mengine yatafuatia baadaye, unajua zile.
Kweli.
Lakini sio kwamba unaamka tu tuzae tu tuzae. Amekaa naye muda mrefu sawa, lakini hajapata mtoto, sio kwamba hana
Yaani ambao sisi hatunaga mipango ni maskini sisi huku. Watu wali chini tunazaga tu.
Yaani kwamba mimi nioe tu, ukishaoa tu kesho yake mimba tayari. Ndio hivyo. Kwa hiyo huna mpango, lakini wengine wanasema kwamba sasa tukizaa sasa hivi mapema itasababisha mimi kazi nishindwe kufanya.
Huna mpango, huna nini?
Inabidi sasa tusubiri kwanza hata mwakani ndio tupate mtoto hivyo. Sasa watu kwa wanataka Vanessa apigwe mimba chapu na Jux, kumbe wenyewe walikuwa wanafikiria kwanza kufocus kwenye muziki.
Kwa sasa kwamba Zari umekuwa mbea siku hizi. Kwa sasa kwamba hongera sana Vanessa Mdee. Kwa sasa kwamba Zari bwana umenichekesha sana. Kwa sasa kwamba tulibeti vizuri mashallah, hatuja kwamba hujachania mkeka. Kwa sasa kwamba katika vitu Mondi alikwama ni kukuacha wewe. Akakimbilia yule kuku kishingo Tanasha.
Kimbia kwa kishingo. Haya bana. Zari inaonekana yeye huwa anapenda watu ambao sio watu wa kiki sana, watu wa madrama nini. Unataka wewe marafiki zake kama kina Vanessa. Unajua Vanessa anaga maskendo ovyo ovyo, anaga skendo si za nini nini, kuchambana chambana, yeye yuko na maisha yake. Ndio maana Zari kajiweka huku pia, kama anamfuatilia sana hapa anakuja comments. Maana yake wanafahamiana sana hapo. Japokuwa kwa Vanessa huwa akamjibu, lakini fresh.